Naomba nirejee kanuni.
Uendelea kuelezea hoja yako.
Hoja yangu ni kwamba kanuni ya 79 inazungumza kwamba mbunge anayependa mjadala unaoendelea uahirishwe anaweza akatoa hoja kufanya hivyo.
Uendelea na hoja yako, kanuni niko nayo. Endelea na hoja.
Mheshimiwa, tuko kwenye kupitisha bajeti ya Wizara ya Maji fungu la 49. Tumesikia michango ya bunge mbalimbali ambayo ina mantiki kabisa ikizungumzia namna ambavyo wizara hii imepewa pungufu ya bajeti ya shilingi bilioni 137, pungufu ya bajeti iliyopewa mwaka jana. Mheshimiwa Spika, ukisoma maelezo ya kamati yetu ya Bunge yameeleza maeneo 15 muhimu ambayo ni changamoto kutokana na upungufu wa bajeti husika. Ukisoma ukurasa wa 29, ukurasa wa 30 na 31, maeneo 15 muhimu. Miongoni mwao ni madeni ya wakandarasi na vitu vingine vingi. Sasa kwa nini nimesema hivi? Waziri na naibu waziri wakishahitimisha, sisi tukishapiga kura na kupitisha, maana yake ni kwamba Wizara ya Maji bajeti yake itakuwa ndio hiyo ambayo tumeipitisha. Hakuna namna tutapitisha leo, pamoja na kwamba tunampenda sana kijana wetu, tukaja tukamwambia Mwigulu huko baadaye abadilishe. Sasa ninaomba iahirishwe mpaka lini? Kwa sababu nina ruhu ya kupendekeza. Leo ni Ijumaa, tumeshajadili, imefika tu kumalizia. Kamati yako ya bajeti inakutana kila siku katika kipindi hiki cha Bunge, waende wakae na Wizara ya Fedha Jumatatu, kabla tujaanza kujadili bajeti nyingine, tuambiwe bilioni 137 zinapatikana wapi ili kuweza kujazia. Mheshimiwa, sisi wabunge ndio tunaopitisha bajeti. Serikali inatuletea mapendekezo, haina mantiki
Mheshimiwa Halima, malizia hoja yako.
Oh, nashukuru nilikuwa nishapata mizuka kuendelea kuchangia.
Naona unaanza kuchangia. Malizia hoja yako.
Kwa maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninaomba sasa huu mjadala uahirishwe kwa muda mpaka Jumatatu ili Wizara ya Fedha ikakae na kamati ya bajeti iangalie maeneo ambayo itachambua chambua, yako mengi, Mpina ameyasema mengi na wabunge wamesema mengi, ili fedha ipatikane.
Haya, asante sana.
Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika.
Haya. Waheshimiwa, tuketi. Mlikuwa mnanisaidia kwa hesabu. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Halima Mdee hapa kutumia kanuni yetu ya 79 inayomruhusu mbunge kusimama na kutoa hoja kwamba mjadala sasa uahirishwe, na ametueleza ni sababu gani anayotaka mjadala uahirishwe. Nadhani sote tumemsikia, kwa hiyo sina haja ya kuzirejea hizo, lakini sehemu moja tu Mheshimiwa Halima Mdee anasema tukishafika mahali ambapo Mheshimiwa Waziri atapewa nafasi ya kuhitimisha hoja yake, tukaingia kwenye kamati ya matumizi, tukifanya maamuzi hakutakuwa na nafasi tena ya kufanya mabadiliko ambayo wabunge wengi wameyazungumzia. Waheshimiwa Bunge, kanuni ya 124 inazungumzia kuhusu hotuba ya bajeti ya serikali kusomwa bungeni. Ili nifupishe muda wa maneno, nitawasomea fasili ya kwanza na ya pili na ya tatu. Fasili ya kwanza. Baada ya bunge kukamilisha mjadala wa makadirio ya wizara zote ndani ya siku 6 kabla ya hotuba ya bajeti kusomwa bungeni, serikali kwa kushauriana na kamati ya bajeti itafanya majumuisho kwa ajili ya kuzingatia hoja zilizojitokeza wakati wa kujadili utekelezaji wa bajeti za wizara kwa mwaka wa fedha unaoisha na makadirio ya matumizi ya wizara hizo kwa mwaka wa fedha unaofuata. Fasili ya pili, katika kipindi cha kufanya majumuisho kwa mujibu wa fasili ya kwanza, Bunge litaendelea na shughuli zake nyingine kama zitakavyokuwa zimepangwa na Spika baada ya kushauriana na kamati ya uongozi.
Fasili ya tatu, wakati serikali ikifanya majumuisho kwa mujibu wa fasili ya kwanza, wajumbe wa kamati ya uongozi kwa nafasi zao watakuwa wajumbe wa kamati ya bajeti. Waheshimiwa wabunge, hoja hii aliyoileta Mheshimiwa Halima hapa, ukisoma kanuni ya 124, tukishamaliza bajeti za kisekta za wizara zote, tunakaa sasa sisi kama bunge na serikali, kwa maana ya kamati yetu ya budget, tunakaa na upande wa serikali, na kipindi hicho wenye viti wa kamati zote za kudumu za bunge wanakuwa ni wajumbe wa kamati ya budget. Kwa hivyo hoja zote zilizojadiliwa hapa ndani ambazo mmezungumza na mawaziri wamezichukua, lakini pia hoja zote zilizoletwa kwenye vile vitabu ambavyo kamati zetu zimeleta hapa ndani, kipindi hicho cha siku 6 ndicho ambacho tunapata nafasi ya kufanya hayo marekebisho. Sehemu pekee ambapo hatutaruhusiwa kufanya marekebisho, nilikuwa najaribu kuangalia hapa ni kanuni ipi? Aha, kanuni ya 125 ni baada ya bajeti kuu ya serikali ikishasomwa hapa ndani, wakati wa ule mjadala hatupendekezi mabadiliko. Hata hivyo ukipendekeza mabadiliko manake ulete wewe hela zitatoka wapi? Sio kwamba unakatazwa kabisa, unaruhusiwa. Ukileta hoja kwamba hili tuondoe, basi na wewe unaleta tuweke lipi, kwa sababu serikali inakuwa imeshasema sasa kwamba inakuwa imeshataja ule ukomo wa bajeti yake. Waheshimiwa wabunge, kwa maelezo hayo, Mheshimiwa mbunge hoja yake iko sahihi kwa maana ya kwamba wabunge wamejadili sana hoja hiyo, lakini kwa maana ya kusema kwamba tukipitisha hapa basi hakuna nafasi tena ya bunge kuitazama bajeti hii ya Wizara ya Maji kwa mujibu wa kanuni ya 124, nafasi hiyo ipo wakati wa zile siku 6. Na kwa hivyo mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya maji na wale wajumbe wengine wa kamati bila shaka wamesikia hoja za wabunge, na hapa tutakapohitimisha leo tutaiagiza kamati ya bajeti kile kinachopaswa kufanya. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba yetu.